Kwa kuna imeka sasa, kama umejitahidi mpaka hivi, mpaka leo nimezungumza namuuliza umepata wapi au wadhamini? Umepita wapi na wapi, hata kakako mimi sijui. Kwa hiyo mimi naweza nikasema nampongeza, aendelee kuwa na discipline. Discipline ndio kila kitu ase. Sikwambie mtu. Yeah.
Sawa, Mheshimiwa Temba, Beka Flavour ni yani vitu vingi sana amevichukua kutoka kwako, lakini hatujawahi kuona siku moja Mheshimiwa Temba ukafanya hata ngoma moja na Beka Flavour. Inakuwaje?
Nilishafanya naye mwanzoni, lakini kwa sasa hivi sijafanya naye kwa sababu kila kitu kina utaratibu. Yeye yuko chini ya uongozi na mimi niko chini ya uongozi. Na mimi nikifika time tutafanya. Sababu mimi ni mdogo wangu. Nimemtengeneza mwenyewe. Mimi nikimpigia simu moja tu njoo hapa anakuja. Sababu yeye ana discipline. Kwa wale wasiokuwa na discipline naamini hawawezi kuja kufika kama hapo kwa wajazia mimaiki hivi au kaweka kwenye bango kama hivi. Kwa hiyo heshima ndo kila kitu. Lazima umheshimu mtu. Kwa sababu mimi kwa mfano mimi au mwanamuziki hawezi kwenda mbele zaidi asipoheshimu nyinyi waandishi. Naona bana, ndio mimi nilivyowalea wale madogo. Nilikuwa nawaambia kila siku discipline inatakiwa. Amekosea Fela, amekosea Temba, kuna muda wa kusameheana. Naona bana, Mungu mwenyewe anasamehe. Matatizo yanapotokea ni moja ya changamoto ya maisha. Dogo yeye kila siku ana discipline. Atakupigia simu una shida bana, nimesikia bana una matatizo, una msiba, una sherehe, una nini? Yeah.
Juzi kati bwana Mheshimiwa Temba ulizua gumzo kidogo, kuna ngoma ambayo uliachia inaitwa Hawana Wema. Sasa watu wakasema labda jamaa anamlenga nani hapa, au ni dongo lilikuwa inaenda kwa mtu ama nini?
Ano, niliamua tu kusema, unajua kwenye mziki unapozungumza unapeleka message kwa jamii, kuna wengine anawakuta ambaye amekukuta wewe, hawa hawajakukuta. Kwa hiyo kuna vingine nimezungumza mle ni vya kweli. Kuna wengine unawasaidia lakini hawawezi kukushukuru, na vile vile usitegemee sana shukrani. Wewe unamsaidia ba yeye aweze kukulipizia, hapana. Lakini vingi nilivyozungumza mle ni vya kweli. Inafika time inabidi useme. Sasa usiposema atakusemea nani? Wengine unawasaidia hataki kuzungumza, mwingine ni kiburi tu, lakini ndo amezaliwa nacho. Kwa hiyo mimi inabidi niseme tu hawana wema, kwa sababu tumefanya mengi, ndio maana nikasema nimeshafanya mengi, sihitaji kusifiwa wala sihitaji shukrani. Lakini inabidi uonyeshe kwenye jamii au uonyeshe kwa yule ambaye amekutendea, umwekee discipline. Discipline ni silaha ambayo nimekuambia kama Beka ana adabu. Wengine adabu hawana, lakini inabidi uwafundishe kwa kupitia mziki, kwa sababu mziki ndo itakuwa kama fimbo ya kuwachapa wale ambao hawana adabu.
Wewe uliamua wachape au sio?
Yes, hivyo hivyo inabidi niseme. Kwa sababu usiposema atasema nani? Lazima uzungumze. Kuna mwingine anazungumza kwa vitendo. Ukizungumza kwa vitendo kuna sheria, hii ni nchi na taratibu zake. Useme umchukue mtu umchape, wewe nani umchape mwanao yule? Hata kama mwanao wewe unaweza kumchapa kwa kiwango. Kwa hiyo inabidi tutumie mziki kwa sababu mdomo kazi yake ni kuzungumza na kuimba, ila usitoke nje ya maadili ya nchi yalivyo. Kwa hiyo ndio maana nikasema hawana wema. Yeah.
Sasa Mheshimiwa Temba, wewe ni mmoja wa wasanii ambao ni legendary kabisa, na juzi kati kulikuwepo na tamasha kubwa sana la wasanii wa kongwe. Sasa Mheshimiwa Temba hujaonekana pale na watu walijiuliza sana inakuwaje Temba haonekani hapa, kuna nini ambacho kilichangia Mheshimiwa Temba kutokuonekana pale, na wewe ni miongoni mwa legendary?
Mimi sikuenda kwa sababu utaratibu wa kuniita haukuwa mzuri kwangu mimi. Unaona bwana, mimi siwezi kupigiwa simu tu ukaona mtu wa kawaida kawaida, njoo hapa, sikupenda utaratibu ambao ulitumika. Lakini mimi naishi eneo lile lile ambapo event imefanyika, niko karibu na hali. Nikaona kwa sababu sikupatiwa ile hospitality nzuri ya kuweza kufika pale, nikasema hapana. Kaambia wenzangu, nyinyi mtaniwakilisha, mimi sitoweza kuja. Basi.
Unasema Temba kavimba naye.
Hapana, sio kuvimba. Ndio kitu tumezungumza discipline. Wewe hata kama wewe ni mkubwa, una hela, una nini, lazima ujue jinsi ya kuzungumza na mtu. Nielewa bwana. Bana, tunaandaa kitu fulani, uje. Njoo tuzungumze. Lakini wewe unipe maneno mazuri ambayo atanifanya mimi niweze kufika ile eneo. Kwa hata kama ni biashara, lazima tu negotiate kwa njia ambazo ziko zina utaratibu. Mimi nisema kabisa sitoweza kuja kwa sababu sikupewa ile huduma ambayo naitaka mimi, ambayo ni stahiki. Hata ya kimaneno, sio ya kipesa, ya kimaelewano tu. Ndio maana sikuweza kufika. Yeah.
Mheshimiwa Temba, wewe ni miongoni mwa wanamuziki wakubwa ambao wamechonga barabara mpaka vijana sasa hivi wapo wanatembea kwenye game kabisa. Lakini miezi michache iliyopita kulikuwepo na ugawaji tuzo. Haujaonekana Mheshimiwa Temba kwenye tuzo pale wala, hebu tufafanulie kidogo inakuwaje?
Nilipigiwa simu. Nikaambiwa bwana, kadi yako iko hapa. Iko sehemu fulani na utaratibu uko hivi na hivi na hivi na hivi na tumu. Mimi nikauliza je,